Mtu akikwambia wewe ni mlokole, wewe umeokoka, wewe ni unafuata Injili, hautumii akili zako, wewe ni mvivu wa kufikiri, unatakiwa kumjibu ni kwamba mwambie Wakorintho kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19, Biblia inasema, kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Lakini pia kwa kuwa imeandikwa, nitazikataa hekima zao wenye hekima na nitazikataa akili zao wenye akili. Kwa hiyo usishangae hao watu wakitumiwa na baba yao wa uongo ambaye anajua andiko hili kwamba Mungu amesema atakataa hekima zao wenye hekima na akili zao wenye akili. Lakini pia Biblia inasema tusizitumainie akili zetu, katika njia zote tumkiri yeye. Tusizitumainie akili zetu, katika njia zote tumkiri yeye. Wao wenye akili ndio wanaotegemea connection, ndio wanaotumainia watu. Mungu alitukataza kuwatumainia wakuu. Mungu alitukataza kuwatumainia watu. Tumtumainie Roho Mtakatifu.